Bado tunaendelea kuzungumza na wananchi tofauti tofauti ambao wanakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9, ambapo baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alizoanzia katika kata ya Kibaoni, sasa amekamilisha tafiti na timu nzima sasa ya 4A9 inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti, na hapa nipo na moja kati ya wananchi ambao watakwenda kutoa maoni yao kuhusiana na dawa ya 4A9. Kijana, habari?
Safi, mzima.
Mi niko safi. Habari ya shughuli?
Shughuli hivyo hivyo, taratibu taratibu tunaenda nazo.
Ningependa kwanza kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Fridolin Ngalika.
Ni mkazi wa maeneo gani?
Mkazi wa bonde hili la Ifakara Kilombero.
Ni kiujumla ni mwenyeji wewe katika bonde hili la Kilombero?
Mimi ni mwenyeji katika bonde hili la Ifakara Kilombero.
Uhalisia sasa Ifakara Kilombero. Kwa hiyo hapa hapa Ifakara au Kilombero manake kubwa unapoizungumzia?
Kilombero ni kubwa. Mi nyumbani kabisa chimbuko letu Mofu. Unaona, lakini nimekuja huku natafuta huu na mwaka huku saizi hadi mwaka huu ni mwaka wa 10.
Kwa hiyo chimbuko ni Mofu kule kwa ndugu zetu wa Ndamba kule.
Mofu huko kwa kina kwa Wandamba huko.
Sawa. Huku ulipo sasa hivi Ifakara, umeoa au upo tu wewe mwenyewe?
Nipo bado nipo kwanza, si unajua maisha ya vijana, tusikimbilie sana kuoa, tunatafuta kwanza.
Sawa. Na katika shughuli zako je, unaonaje utafutaji katika shughuli zako?
Au utafutaji bado mgumu, lakini cha msingi ni kujituma tu kwa vijana, sikate tamaa, wahangaike, ukikosa sawa, ukipata sawa, ila utafutaji bado mgumu.
Kipi sasa kifanyike ili labda hali kidogo iweze kuwa sawa?
Ni kujituma tu, kutokata tamaa.
Sawa, timu ya T.R.Msigwa inapita mtaani kukusanya maoni tofauti tofauti ya wananchi baada ya T.R.Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianza pale katika kata ya Kibaoni ambako dawa ya 4A9 ilianzia tafiti zake pale na sasa amekamilisha tafiti. Wewe ukiwa kama Mtanzania, kama mwana Kilombero asilia, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
4A9 ni muda tokea ianze kutangazwa, ni muda mrefu, naifahamu vizuri sana. Ilikuwa imesifika sana, watu wametumia sana, na kwa ushuhuda wengi wametoa sana ushuhuda, unaona kwamba imewasaidia watu wengi sana, hususani vijana, wazee, watu wa makamu, watoto, imewasaidia sana kwa matatizo mbalimbali.
Je, wewe kwa upande wako kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu au labda wewe mwenyewe ushawahi kutumia dawa ya 4A9?
Namfahamu tu rafiki yangu aliwahi kutumia, mimi mwenyewe nilishindwa kwa sababu kutokana na kipato kwa wakati.